539 nikuonyeshe madhara yaliyompata, ama unichukulie Qur'ani tafsiri ya Farsi hiyo hiyo chapa ya 8, unipe ukurasa wa 977 nikuonyeshe madhara yaliyompata Muhammad na hakusaidiwa, hata Mungu hakukubali kumsikia.
Asija hii. Naam.
Soma hiyo.
Asija akalalamika hata yale soma kitabu kingine.
Na kusomea ndani ya Qur'ani.
Yamesema Barnaba na kwa andiko.
Kwanza si kitabu. Amekuja na karatasi akapeana hapo ati ni Barnaba. Hebu muonyeshe kitabu ya Barnaba.
Kiko hapa kitabu chenyewe.
Waislamu kubelini kukuja na vitabu. Sasa unakuja na karatasi unapeana pale, isome karatasi ni kitabu. Soma hiyo.
Inasema athari.
Ndio. Ndio.
Athari. Hiyo sindano imeingia vizuri. Athari ya uchawi juu ya Mtume SAW Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa.
Ya nani? Mtume nani? Aliathirika na nini? Alirogwa. Yaani unataka kuniambia leo hata rais wa Kenya arogwe, tumwachie Kenya? Da.
Hakuna mjiji ya kurogwa.
Yaani saa ikuja useme Muhammad hakurogwa, ndio hiyo Qur'ani nimekuachia hapo.
Hii hapa.
Ndio hiyo. Na nikitaka nikuonyeshe nani kamroga, nitakuonyesha vitabu viko hapo. Usifikirie hiyo vitabu ni ya juu. Hiyo vitabu ni maneno iko hapo, maembe, chonjo. Mwalimu wangu, tushapata ya kwamba Mtume Muhammad anasema sina mamlaka ya kujiondolea nini madhara, na tayari tumeona hilo hakuweza kujiondolea.
Naam. Naam. Madhara. Alirogwa. Aliadhirika.
Hata Allah akatuma malaika Gabrieli, tena malaika Gabrieli maombi yake haikusikiwa. Kwa nini haikusikiwa? Nipe Qur'ani tafsiri ya Qur'ani.
Baruani
Hata maombi ya Muhammad haiwezi kusikiwa. Hata saa hii ataombea watu saa hii. Fungeni microphone mkiongea wenye kiti. Sasa hii kitu ambaye, hebu nipe 980 Qur'ani.
inaitwa Suratul Tauba.
Tunamuuliza mtume mwenyewe, wewe Mtume Muhammad unaweza ukasaidia watu ardhini hata chembe chembe? Soma usikie.
Inasema waombee msamaha
Hey! Mtume Muhammad waombee msamaha.
au usiwaombee, hata ukiwaombea msamaha mara 70
Ndio. Hata Muhammad akiomba msamaha mara 70.
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Hey! Kumbe maombi ya Muhammad Mungu hawezi fanyaje?
Hayafiki hapa.
Hawezi sikia. Hawezi. Amesema hawezi akawasamehe. Sasa tunauliza Yesu, Yesu ukiwaombea watu ardhini watasamehewa ama hawatasamehewa? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1-3. Tupe habari.
Inasema
Yaani kumfuata Muhammad ni kukosa njia. Hata Muhammad alimfuata Yesu na kuonyesha leo. Soma hiyo.
wakipinga tunawaonyesha watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Tunawaonyesha watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenye haki.
ati nini? Ati nani? Mwenye imekauka. Yesu ndiye muombezi, Muhammad hawezi. Na kama anaweza, naomba andiko leo. Naomba andiko Muhammad akuwe muombezi leo. Na nikipata andiko, mimi leo nakuwa Muislamu na ninaitwa Abubakar College.
Nakufuata.
Hey, mwalimu wangu unanifuata pia wewe.
Na mimi nakuwa mwadhini.
Alafu tukifika kule msikitini, sisi tunaanza kuwaswalisha tu.
Naam. Kabisa.
Tunawaambia tu akai hivyo tu Allahu Akbar, tunaanguka.
Ta chini.
Sasa leo hii ni ya kwamba tushapata pointi ya kwamba Mtume Muhammad hawezi kuwaombea watu. Na mwalimu wangu, ninataka niulize Qur'ani, anawezekana Muhammad akafananishwa na Yesu?
Naam.
Naomba uchukue hiyo Qur'ani 52:31 Qur'ani Al-Karim. Soma hiyo.
52.
31 Qur'ani.
Yaani 52, 55 2. Mawembe anaelewa vizuri.
Maembe anaelewa hiyo.
Aya ngapi mwalimu?
Ya 31 inasemaje?
Inasema, sema ngojeni, na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema Mtume, ngojeni nina tupe habari.
Sifi mimi tu peke yangu,
Sifi mimi tu peke yangu.
na nyinyi mtakufa vile vile.
Kumbe Muhammad pia naye atafanyaje?
Atakufa, alikufa kaburini.
Na saa hii amefanyaje? Ako wapi? Kaburini, hajafufuka. Sasa tuulize, Muhammad ambaye ni maiti, ambaye amekufa hapo kaburini, na Yesu ambaye ako hai, wanaweza wakawa sawa ama Ni tofauti. 35:22 Qur'ani.
35:22.
Qur'ani. Naona wanaandika kitabu kizima, wamenunua kwa duka kitabu tu. Angalia mwalimu hapa, unaona niko na karatasi hapa, kalamu hapa. Soma hiyo.
Wala hawawi sawa walio hai na wafu.
Wawawi sawa na hawawi sawa walio hai na Muhammad ni Siuliza Yesu, wewe Yesu, wewe ni maiti ama uko hai?
Na wafu ni maiti.
Ufunuo wa Yohana 1:17.
Inasema, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma hiyo. Ubarikiwe.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Nipe habari. Akisemaje? Usiogope Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
na aliye hai.
Aha.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Na sasa hata na. Kwa hivyo Yesu ako hai na Muhammad Sasa wewe utauliza ufuate aliye hai ama ufuate aliyekufa?
Ako hai, alikufa.
Wewe utajipanga hiyo. Hiyo weka mfukoni jibu. Mwalimu wangu, tunaendelea na kuweka sawa ya kwamba kati ya Yesu na Muhammad, hiyo mada sio kusema kwamba oh, Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia.
Naam,
Nani kakuuliza? Ukitaka utabiri wa Yesu weka mada hapa. Utafuta Yesu ndani ya Biblia huwezi kupata. Nikienda katika hiyo njia umeenda hiyo 18:18 Torati, alafu unakuja kusema Muhammad ameoa na Musa alioa. Sasa mimi kwa sababu nimeoa, mimi ni mtume. Hawa ndio walimu.
amefundisha hivi, wewe ni saizi ya Muhammad, maana alioa, wewe umeoa.
Kwa hiyo tunafanana na hali.
Uko na watoto, ana watoto.
Sasa mimi nataka nimpe kitu moja Ampelekee Mtume Muhammad ambaye Yesu alifanya na Musa alifanya 9:9 Torati.
Naam. Alifanya. Hatari sana.
Hiyo pia Mtume Muhammad afanye tuone kama ataweza.
Hiyo 9:9.
Kuoa anaweza mtu yoyote, hata mimi nimeoa. Soma hiyo 9:9.
9:9. Na hapo
Muhimu.
nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Ndio. Ehe. Ndio. Na wala. Kwa hivyo Musa alifunga siku ngapi?
40.
Sasa tuseme hivi, Mtume Muhammad afunge siku 40, ndio wanaambiwa wakule usiku, mchana wanasema wanafuu na wanakuwa wameshiba hawa Waislamu.
Naam. Thubutu. Au wamefunga? Hakuna kufunga.
Maana wanakula usiku mzima wanapika ugali. Alafu asubuhi wanatuambia tumefunga, mmefunga nini na mnakuwa mmeshiba. Sasa tunaingia mwalimu wangu, Yesu alifunga kama Musa, Mathayo 4:1.
Naam. Mathayo 4:1.
Sasa hiyo naomba nikukija upande hapa ukuje useme nani anaweza hiyo. Katika mitume wote unajua 124,000, ukuje uniletea mmoja anafanana hivyo. Soma hiyo.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ehe. Ndio.
Akafunga siku 40.
Kumbe Yesu alifunga siku ngapi?
40.
Na Musa Kwa hivyo utabiri wa Musa ulikuwa wa nani?
40. Wa Yesu.
Tunamuuliza Yesu mwenyewe. Yesu, Musa alitabiri Muhammad ama alikutabiri wewe? Yohana 5:46.
Ehe.
Sikuja kwa hiyo na si andiko umetoa, ni maneno yako ya mdomo tu. Angalieni sana mwalimu akikanyaga hapa, umsikilize anatoa maandiko gani? Si umeona akichukua karatasi kwa mfuko akapeana pale akasema ni Barnaba. Soma hiyo.
Inasema kwa maana kama mngalimwamini Musa,
Ndio. Hey, kama mngeliamini Musa na mimi.
mungeniamini mimi, Kwa sababu
Ndio. Nani?
yeye Musa aliandika habari za Muhammad, zangu, za Yesu, Si za Muhammad.
Nani? Habari za nani? Ati habari za si za nani? Kuja utafute Muhammad kwa Biblia, utatoa jasho ukimtafuta utampata. Hawezi patikana. Na hiyo si mada. Ukitaka hiyo mada tuweke hata wiki nyingine, tuendelee na mada. Mwalimu wangu,
Naam.
Mwalimu, umebakisha dakika 9.
Dakika 9 zinatosha.
Dakika 9.
Mwalimu wangu, hizi dakika 9 unajua nishaeleweka hata nikikaa.
Naam.
Lakini hizi 9 ni kuweka tu kachumbari.
Kachumbari.
Sasa kachumbari yenyewe isikie. Mwalimu wangu, naomba tuweke Yesu sasa kachumbari kabisa.
Naam. Kabisa.
Tumlembeze Yesu. Ya kwamba hafanani na Muhammad.
Na Muhammad.
Nipe 14:6 Yohana.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Ndio. Ehe. Mimi ndimi nini?
Njia na kweli na uzima.
Na ehe. Eh.
Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Ehe. Ila ya. Kwa hivyo Yesu ndiye Ukitaka kwenda mbinguni ufuate Nani?
Ndiye njia. Yesu.
Si Muhammad. Hiyo imeeleweka ya?
Kabisa.
Sasa tunauliza, mlango wa kuingia ni Muhammad ama ni Yesu? 10:11 Yohana.
10:11 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema.
Mimi kumbe Yesu ndiye mchungaji.
Mwema.
Yesu ndiye mchungaji.
Mwema.
Oh, kumbe Muhammad si mchungaji mwema.
Mwema.
Mchungaji mwema ni nani?
Yesu.
Na ukikuja ukuje utoe andiko Muhammad ni mchungaji mwema. Nitasilimu. Ya pili, naomba unisaidie. Amekuja akasema Yesu aliponya watu. Mbona hukutuambia Muhammad aliponya watu?
Kipofu. Yesu aliponya kipofu.
Sasa tunauliza Muhammad, Muhammad wewe, wakati kipofu alikuja kwako ulimsaidia?
Hapo sasa.
Nipe Qur'ani 80 ayati ya kwanza.
Maana Yesu aliponya kipofu.
Na ninamuonyesha leo ya kwamba Yesu aliponya kipofu.
Kipofu.
Soma hii.
Inasema, inaitwa Suratul Abasa.
Soma habari.
Alikunja mtume
Mtume alikuja nini?
uso taji na akageuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
La. Kwa nini? Nani? Kumbe Muhammad alikujiwa na kipofu, akakuja nini?
Kipopaji la uso.
Hawezi kusaidia kipofu, ni kukasirika na kukunja uso. Yesu wewe, kipofu akija kwako huwa unasaidia ama unakunja uso? Nipe Marko 10:46 hadi 47.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndio. Ndio. Safi.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Ndio. Akisemaje? Ndio. Tupe habari.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Ndio.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Yesu akasemaje? Mwiteni.
Wakamwita yule kipofu,
Wakamuita yule kipofu, wakamwambiaje?
wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita.
Jipe moyo, nipe habari.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Akamwendea. Ndio.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Aha. Aha.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Ndio. Mwalimu wangu Yesu. Ndio.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Akasemaje? Aha. Imefanyaje? Haleluya.
Mara akapata kuona.
Hey. Kwa hivyo kipofu akienda kwa Yesu anatoka akifanyaje?
Akiona anarudi hivyo hivyo tu.
Akienda kwa Muhammad, inna lillahi, msiba.
Wa ina ilaihi rajiun.
Hufai kufuata Muhammad. Hajawahi kusaidia mtu kwa hii dunia, na kama kuna mtu mmoja amewahi saidiwa na Muhammad, uniletee pale. Hebu niwekee hiyo inaitwa sijui niwasomee hii.
Ipi?
Nataka kitabu kinaitwa Hadithi Sahihi Bukhari, juzuu ya 5.
Mwalimu wa hadithi amesema tusome.
Juzuu ya 5.
Hiyo hii.
Juzuu ya 5. Naomba unipe ukurasa wa 152 uone kitu ambacho Muhammad alifanya kwa hii dunia. Waislamu hamsemi na Waislamu hamwamini. Mimi nawaambia leo kwa muhadhara. Soma hiyo. 152 hadithi ya 226 36.
136. Narrated Hisham's father, Khadija died 3 years
Aha. Mke wa Muhammad wa kwanza anaitwa Hadija akafa.
before the Prophet departed to Medina.
Ndio.
He stayed there for 2 years or so.
Ndio.
And then he married Aisha
Nani? He married Aisha.
when she was a girl of 6 years of age.
Kwa hivyo Mtume Muhammad ako na mke wa miaka ngapi?
Sita.
Sio ni mtoto.
Kabisa.
Sasa mtume ana mtoto kabisa. Kujeni mpinge hiyo hakuoa.
Mia iko hapo.
Sasa Yesu mtoto akija kwako unaoa ama wewe unafanyaje? 19:13 Mathayo.
Oh, mtoto akienda kwa Yesu.
Yaani faida na hasara ya Muhammad, hiyo ndiyo mada. Hiyo ndiyo mada ya siku ya leo. Soma hiyo.
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
Aha. Na kwa hivyo Yesu anawekea watoto mikono na kufanyaje?
Na kuwaombea.
Na mtoto akienda kwa Muhammad ndio manake.
Ndio manake. Hatari sana.
Sasa wewe utajipanga ufuate nani? Sasa tunaenda, Yesu ana faida kibao. Kibao gani? Kome kome Yohana. Hii hamwabii kwa msikiti, hii tunawaambia kwa muhadhara.
Free of charge.
Mwalimu atakayekuja hapa asije na hasira, aje afuje maana mimi ni hoja nimesimamia.
Hoja. Umesema na vitabu umeacha hapo.
Sijatukana mtu, vitabu nimeacha hapo, kuja funja hoja.
Usikuje kunitukana. Soma hiyo.
10:10.
Hey.
Hata Barnaba tumewaachia hapa.
Hata Barnaba yule alikuwa na karatasi, wewe usisome karatasi. Kitabu nimekuwekea hapo.
Inasema
Imeandikwa na Waislamu na hauna. Vitabu zote ziko hapo ni zenu na hamuna. Alafu akakuja akasema Torati iliyo sahihi. Mbona msikuje nazo hapa? Soma hiyo.
hata Barnaba imeandikwa na Waislamu tu.
Imeandikwa na Waislamu.
Na wakipinga tunawaonyesha saa hii.
Tunawasomea, tunamgoja akule nyundo ambaye hajaisikia. Soma hiyo, kuja rudia hapo Barnaba, ndio utapata inaitwa patashika.
Inasema
Mwalimu umebakisha dakika 5.
Dakika 5 inatosha kuwabatiza Waislamu wote wa hapa Rabini.
Amen.
Sema inshallah.
Inshallah.
Sema inshallah.
Inshallah.
Sasa mwalimu wangu, teremka na andiko.
Naam. 10:10 Yohana, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ehe. Aha. Ndio. Mazi.
Mimi nalikuja, mimi nalikuja, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Rudia tena. Rudia tena. Ili. Aha. Haleluya.
Amen.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Jina la Yesu peke yake. Kuna mwingine ambaye linaweza likafananishwa naye. Kitabu kinaitwa Filipi 2 aya yake ya 9.
Alafu mwachie mwenyekiti time.
Yaani hii ndio mada bwana.
Mwenyekiti anatunza muda, sio wewe. Mwenyekiti yuko pale.
Inaitwa shindano ni chungu, kuvumilia ndio nini? Na hapa wako wako wawili.
Wako wawili.
Usilalamike. Twende vitu bwana.
Ati umeongeza time.
Ehe.
Oi. Hama msikitini. Wafilipi 2 inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Wafilipi 2:9 inasemaje? Kwa hiyo aha, Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Tupe habari. Kila ifanyeje? Sina Muhammad na yeye.
La Yesu.
Sasa tunamuuliza Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, wewe unamkubali Yesu ya kwamba yeye ndiye kidume wako? Nichukulie inaitwa Aluru Almajani, ukurasa wa 51 hadithi ya 65.
Nimefika.
Sikia Mtume Muhammad anasemaje?
Oh, muda.
Wewe muda, wewe sijui nini, soma andiko. Na ninaomba mwalimu atakayepanda aje avunje ho.
Hadithi hoja.
Soma hiyo.
Hadithi ya Abu Huraira.
Kwanza huyo ni biko wa hadithi.
Vipo hadithi.
Aha.
Baba wa mapaka.
Ndio, tupe habari.
Radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, naapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu, atahukumu
Anasemaje? Ndio. Amesemaje? Na hapa ndio. Nani wa nani atakayefanyaje? Ati atafanyaje? Kumbe mwenye atahukumu ni nani?
Yesu Muhammad.
Nani amesema hivyo? Muhammad amesema Yesu ndiye atakaye mhukumu. Watu wote wako hapa, mhukumu wao ni nani?
Yesu ni Muhammad.
Ni Muhammad amesema. Kuja ufuje hiyo. Sasa nauliza Biblia. Biblia ni kweli Yesu ndiye atakaye hukumu Muhammad pamoja na mimi? Kitabu kinaitwa Timotheo wa pili 4:1. Yaani inaitwa hoja, si kukuja hapa kukula mdomo. Oh, sijui. Oh, sijui. Mada, kaa ndani ya mada. Ufundishe.
Inasema Timotheo wa pili 4:1, na kuagiza mbele za Mungu
Ndio. Inasemaje? Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu.
na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
Aha. Nani atahukumu walio hai?
Yesu.
Nani atahukumu waliokufa? Na Muhammad anafanyaje?
Yesu amekufa.
Atahukumiwa na nani?
Yesu.
Funika, kuja kuja hiyo. Kuja moja hiyo. Sasa nimalizie na andiko Yohana 11:25, nikae nipumzike, ningojee hayo mambo mengine, ipigwe nyundo, alafu watu wabatizwe Rabini. Soma hiyo.
11:25 inasema na Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Ehe. Hey. Yesu akamwambia, mimi Yesu. Hey. Na kumbe Yesu ndiye ufufuo
Uzima
na uzima. Hakuna mwingine ambaye ni wa ufufuo na uzima isipokuwa nani?
na uzima. Yesu Kristo yake.
Peke yake. Haleluya.
Amen.
Mwalimu umebakisha dakika 1.
Dakika hiyo moja, mwalimu wangu, naomba unipe Qur'ani 61:43.
61:40.
Hakuna kuacha hata dakika moja hapa.
Hakuna mwalimu.
Leo nataka Waislamu mkija hapa, walimu ambaye mnao wakuje wavunje hoja zote nimesimamisha hapa. Wavunje zote.
Zote.
Soma andiko 61:43, 43 61.
61 43 61 inasema, na kwa kweli, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
Ndio. Na kwa kweli, na kwa kweli. Ya kuwa msikifanyie hii
Hii ndiyo njia iliyonyoka.
iliyo. Haleluya.
Amen.
Wakristo, haleluya. Kuja Ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mwenyekiti.
Shukran, shukran, asante. Muda wako umekwisha. Nafikiri umeongea ya kutosha, na sisi pia tutapewa nafasi kujibu vile ulivyoongea. Ile mpango tunafanya, tutakuwa na reactions, tutakuwa na reactions. Na wacha tunyamaze, iko walimu wako hapa. Tutakuwa na reactions yetu dakika 15 15. Tutakuwa na reactions ya dakika 15 15. Alafu baada ya hiyo reactions tutakuwa na maswali. Mwenye kuuliza maswali tunakupatia dakika 3, na mwenye kujibu tunakupatia dakika 7. Basi tunakaribisha ni Sheikh 15 minutes. Okay. Sawa sawa. Nafikiri tutapeana dakika 15 na
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, nataka kumweleza ndugu yangu Francis, hata ukifanya nini ndugu yangu, hata ukijaribu kutu antagonize, hiyo barabara yako hatuendi. Wewe unasema sisi ni waongo, mada imewekwa juu ya meza. Mi nilifundisha kuhusu Yesu na Muhammad. Wewe the entire time unarushia Waislamu maneno in the hope that tutachukua barabara yako. Well, tunakuambia pole ndugu yangu, hiyo siyo barabara yetu.
Wazee, tafadhali.
Subiri kwanza, sisi ni wasomi na tumekubali. Kama tungalikuwa waoga, hapana, subiri chama, kama tungalikuwa waoga hatungalikuja hapo.
Assalamu alaikum.
Tumia lugha ya heshima kama wewe ni mtu wa Mungu, sio vita. Mi nimesimama kwa sababu ya kitabu cha Barnabas. Kama ni urongo utakuwaje nacho na wewe ni Mkristo wa ukweli? Si sisi ni waongo? Sisi tumeleta karatasi. Wewe Mkristo wa ukweli utakuwaje nayo? Na sisi ni waongo, kwa sababu unajua ni ukweli na Muhammad ameandikwa ndani. Lakini sina haja ya kufungulia hao Wakristo. Ndugu yangu Muhammad Mawembe, njoo. Hakuna hoja, hakuna kitu umesema from the beginning ati nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hebu nisomee hizo maandiko zake. Nini maana ya Mathayo 24:10? Wacha tufundishe kanisa yako alafu kunjeni ngumi. Waambie sasa wakunje. Soma. Soma 28:10. Baada ya hii waambie kunjeni ngumi. Haleluya.
Mathayo 28 aya yake ikiwa ni ya 10
10. Hii ndiyo andiko ambaye anasema Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tusikie.
inasema, kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu
Ndio. Akawaambiaje? Anza 19, 28, 19.
naam, basi enendeni mkawafanye mataifa yote.
Anzia 18 Ali.
Tuanzie 18.
Nimepewa.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. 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 Ehe.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mataifa.
Subiri mwalimu, subiri mwalimu, subiri mwalimu.
Mataifa. Ndio.
Nataka nimpe mwalimu Nasoro dakika moja tu aweze kurudisha tension ya Waislamu chini, maana na wote kwa jumla.
Haya.
Amaliza kwanza.
Wacha nisome andiko langu alafu nimpe. Kwa sababu ni katika madakika yetu.
Sawa.
Sawa.
Hata nilikuwa nampa.
Mataifa yote kuwa wanafunzi.
Tujichunge sana kwa sababu ukijaribu ku arise temperature ya watu na hapa consequence yake wewe utalipa. I can assure you.
Wajua kuna kitu kimoja.
Kwa hivyo kama unafundisha, just teach. Let the audience decide. Wacha kutupatupa maneno bana. Wewe nini Bana?
Kama
Unaudhi watu kwa nini?
Kama ni ulimi mchafu sito tumebarikiwa nayo mzee.
Mimi sisi tumebarikiwa na tunaweza kukuonyesha mambo hujaona bana.
Sawa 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 mwalimu.
Haya, soma hiyo andiko.
Basi
Wacha nisome niketi naso. Lakini saa zingine hata Yesu alikasirika, alichapa watu kwa hekalu. Iko andiko, kama unataka kuja useme mimi muongo, nitakuonyesha. Soma.
enendeni mkawafanye mataifa yote.
Mataifa yote ni mataifa gani? Tuulize Biblia. Kenya iko ndani? Hakuna. Mwanzo 35:10. Soma.
Kitabu cha Mwanzo 35 aya yake ikiwa ni ya 10, 35:10 kitabu cha Mwanzo.
Inasemaje?
Oh, inasema 35 aya yake ya 10.
Anza 9, alafu Mawembe njoo. Mimi natoa hii andiko moja tu. Wewe utajibu hizi zingine. Acha mimi ninywe maji. Alafu umpe mwalimu sura. Soma soma Ali. Haifunguki. Fungua.
35:10 Inasema kuanzia 9, Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aramu,
Inasemaje? Anza 9. Mungu akamtokea Yakobo tena alipokuja katika Padan Aramu, ndio akambariki.
akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo,
Ehe. Kuanzia leo wewe hutaitwa Yakobo, bali utaitwa nani?
lakini Israeli ndilo litakalokuwa jina lako.
Utaitwa Israeli. Israeli hapana nchi. Israeli ni Jacob, ni mtu. Sasa Mungu anamwambia nini? Kwa maana
Akamuita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu, uzidi ukaongezeke,
akamwambia, mimi ni Mungu, wewe Yakobo zidi ukaongezeka.
taifa
Taifa moja
na kundi la mataifa watatoka kwako.
12, taifa ya Yesu, 12 ya Israeli, hapana Kenya. Na mtu yoyote ambaye ni Mkenya anajaribu kuingia katika mataifa 12 ya wana wa Israeli, huyo ni mwizi na ni mnyang'anyi. Yohana 10:1. Nimemaliza.
Kitabu cha Yohana 10 aya yake ya 1, Yesu akawaambia, amini nawaambia, yeye aliyeingia mlango katika zizi la kondoo
Tulia Ali. Tulia. Waislamu takbir. Wakristo haleluya. Jamani, mimi kama mzee nafikiri wote wananiona hapa. Ningependa muhadhara huu tukae kwa amani na tupendane, na yale matamshi tutakayotoa katika mdomo wetu yasiwe matamshi ya kukejeliana, yawe matamshi mazuri ya kuweka upendo, kwa sababu tunachozungumzia ni njia ya kwenda kwa Mungu.
na fidhuli
Lakini nikisimama nianze kusema hivi ni kusema hivi, pengine nitamuudhi mwenzangu.
na matamshi ya fidhuli,
Kwa hiyo ninaomba Bwana Dasha, Bwana Mawembe, Bwana nani, mimi kama mzee leo sintaongea, nimekuja kuwasikiliza nyinyi watoto. Sawa? Ninaomba lugha, tutumie lugha nzuri, tusitumie lugha mbaya. Salamu alaikum.
walikumsalam, na kwa sababu matamshi ya fidhuli yalifanya watu wengine wakakosa meno. Kweli
Alhamdulillahi rabbil alamin.
dasha, mimi nakwambia. Wa alaikum salam brother.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin khataman nabiyyin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa mbingu na nchi. Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba kila kitu na akakadiria kipimo chake, hakuzaa na wala hakuzaliwa na hana yeyote mfano wake. Ima baada ya kumhimidi, namtakia vile vile rehma na amani zimwendee nabii kipenzi cha Mwenyezi Mungu, nabii ambaye kila anapotajwa basi mwenye akili timamu huwa ni mwenye kumtakia rehma na amani, naye si mwingine ila ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa muda wa dakika kadhaa zilizosalia, ningependa tu kuweza kuzungumzia machache katika yale ambayo ameweza kuzungumza mwalimu.
Dakika 7.
Dakika 7 nyingi tu, wala hazina tatizo, katika yale ambayo ameweza kuzungumzia Bwana Dasha.
Dakika 7.
Hata vizuri angefanya tano. Vizuri angefanya tano.
Na wacha tuende na hizo 7, manake ziko katika upande wetu, sio msaada tunafanyiwa.
Naam.
Katika yale ambayo amezungumza mwalimu wetu, lengo lake ilikuwa ni kutaka kumdunisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweza kumnyanyua au kumtakasa au kumuinua Bwana Yesu, ili ionekane katika fikra za wale ambao ni walemavu wa kutafakari, ionekane kana kwamba kweli Yesu ndo mtume wao.
Lakini ukweli ni kwamba wewe ukiwa Mkristo na uko mahala popote duniani kinyume na wana wa Israeli, basi wewe kumtegemea Bwana Yesu itakuwa ni sawa sana kuegemea kutikavu.
Ama kudandia tuktuk kwenye kona.
Ndio mtihani. Kwa sababu gani tuseme hivyo? Kwa sababu hoja aliyosimamisha Mwalimu Abduli hapa amezungumza tena kwa njia fasaha kabisa, tena kwa uchache kabisa, akazungumza kuweza kuelewesha watu wapate kujua ni kwa nini sasa, licha ya kuwa hawa wote ni mitume, wala hajamkashifu huyu wala kumtukana yule, licha ya kuwa wote ni manabii, lakini akaweza kusema sasa kuna yule ambaye ndo kidume chao overall, yani wale wengine wanakuwa hasa ni wadogo katika yule. Abdullah akaelezea kwa njia iliyo bora kabisa. Basi alikuja mwalimu wangu, na kwa sababu sisi ambao kidogo tumesoma Kizungu tunajua kwamba kuna kitu tunaita kwa Kizungu verbal diarrhea, ndio maana inamtatiza. Sasa hayo ni maradhi ambayo yanamtatiza ndugu yetu, na wala saizi wakati wa kutibu. Wacha tuendelee na hoja ambazo zilikuwepo. Ameanza kwenye kitabu cha Alulu Almarjani ukurasa wa 51 hadithi namba 95. Maana kama kawaida yangu mahali mwiba umeingilia hapo hapo ndipo unapochomolewa. Soma.
Inasema
Msizime vyombo tafadhali.
msinzimie mic.
Haya.
Tunatumia akili kwenye kichwa, tutumia akili kama kofia.
Soma andiko baba. Labda ni matatizo ya frequency.
Oh. Inasema hadithi hii ya Abu Huraira radhiallahu anhu,
Aha. Hebu isikizwe vizuri hadithi hii ya Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake.
amesema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Aha. Ananukuu vile ambavyo imetoka kwa Rasuli, yani kwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na hapa hizi dakika ambazo kama microphone inatatiza pia,
Aha. Itabidi mwenyekiti, sijui itakuwaje, lakini bado tu tutacheza ndani ya wakati. Aha.
kwa sababu hapo bana.
Usikonde mwanangu.
Na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
Tena isikizwe vizuri ya kwamba mtume anasema anaapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mkononi mwake, na yule ambaye nafsi ya Rasuli iko mkononi mwake ni Mwenyezi Mungu.
karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Karibu atateremka kati yenu mtoto wa Mariamu. Na jana msikia wakisema ni mtoto wa Mungu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Endelea.
Atahukumu kwa uadilifu.
Huyo mtoto wa Mariamu atahukumu kwa uadilifu.
Wewe hapa noma.
Mwenyekiti, naomba usimamishe muda. Usije ukasimama wewe, bali muda usimame. Haya.
Hapo afadhali.
Aha.
Inasema karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam. We.
Kasina, tusitafutane ubaya.
Sasa hapa disco lishaingia Masai. Ni nadhani ni frequency inaleta shida.
Inaleta kidogo mawasiliano yanayumba.
Ielekeze sawa, hapo hapo. Sawa.
Haya, mwaga razi mwanangu. Aha. Oh, Nadasha hujaniambia siri ya kusimama hapa. Na roho mbaya kama muuza makuti. Ah, soma andiko baba.
Inasema karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu mwana wa Maryam,
Aha. Ndiyo. Mwana wa Mariam atahukumu kwa uadilifu.
atavunja misalaba,
Kwanza huyo, sikizeni, atavunja misalaba. Hukumu atakayohukumu ina maana ataihukumia hiyo hukumu hapa katika uso wa dunia, na hapa hapa ndipo atakuwa anafanya kazi ya kuvunja misalaba. Si kwamba eti sasa atakuwa anahukumu siku ya ufufuo, la, ni hapa hapa katika dunia anavunja misalaba. Akija kuambia bwana, mimi sikufa msalabani, mbona mnanilazimisha hii misalaba nini na nini, mambo kama watu wanatembea tu misalaba kwa shingo, akiwaambia kwamba hii si imani yangu. Maliza.
ataua nguruwe
Tena ataua nguruwe, ambia kwa kuna watu wanapenda kula nyama ya nguruwe, alafu nguruwe zinawajaza joto kwenye mwili, wanafanya balaa. Atuendelee huko, maana ni sayansi. Endelea mwanangu.
na ataondosha kodi.
Na ataondosha kodi. Kodi itakuwa inaondolewa hapa hapa katika uso wa dunia. Kwa hivyo wakati Yesu atahukumu hapa katika uso wa dunia, atakuwa na hukumu kama vile Maraga alihukumu katika hapo uso wa dunia. Ndio tumuite Maraga Mungu au ndio tumtumainie?
Naomba hii. Kwa hivyo naomba Dasha next time maliza aya.
Sasa alafu amekuja akatoa kwanza Timotheo 4:1. Hebu soma haraka Timotheo 4:1 kama sikosei.
Kitabu cha Timotheo
Hapo hapo kwenye hukumu.
Bado dakika 3.
Haya sawa, tuna zile wenye mmekata pia, sijui kama itakuwaje. Soma.
Tumeshaziongeza.
Haya baba. Sasa ukisema na mimi ndio dakika zinaenda. Haya soma mwanangu.
Kitabu cha Timotheo 4:1, Timotheo wa kwanza wa pili brother.
4:1. Wa pili.
Wa pili.
4:1.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo
Sasa unaona huyo ni mtu anamwagiza mwenzake, anampa maagizo tu, sijui ni Timotheo, sijui labda ni mamake Timotheo au mjomba wake.
atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
Unaona sasa? Hizo ni story watu wanapiga kule, sio ati ni maneno ya Mungu wala ya Yesu. Ni mtu anamwambia mwenzake, maana mimi nakuapisha mwana wa Mungu yule atakayekuja kuhukumu walio hai na waliokufa. Bali hukumu ya haki inatoka kwa nani? Ezekieli 18:29 baba. 29.
18:29 kitabu cha Ezekiel. Ezekiel 18.
29.
Nishapata, usiwe na wasiwasi.
Haya soma mwanangu, manake muda ndio huu, alafu hapa tulikuwa tunataka tuonyeshe wewe usipomfuata Muhammad wewe ni motoni, wala haina story yani.
18:29 kitabu cha Ezekieli kinasema, lakini nyumba ya Israeli husema njia ya Bwana si sawa.
Aha.
Ee nyumba ya Israeli, je, njia zangu sizo ninyi?
Nyumba ya Israeli. Ndio.
Nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadri ya njia zake.
Aha. Ndio.
Basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu.
Endelea.
Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa.
Safi.
Jifanyieni moyo mpya na roho mpya.
Jifanyeni moyo mpya na roho mpya, sawa?
Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Ndio. Ndio.
Shamaliza. Maana mimi sikufurahi kufa kwake afae, asema Bwana Mungu.
Ndio. Sikiza anavyosema Bwana Mungu, endelea na hilo andiko baba.
Basi ghairini mkaishi
Gairini mpate kuishi.
Dakika imebaki moja.
Mwenyekiti unakusudi wewe.
sana.
Dakika imebakia moja, wala haina tatizo. Dasha aliweza kusema kwamba alitoa 49:6 Qur'ani, Muhammad ajue atakavyofanywa na wale Waislamu watakavyofanywa. Sasa alikuwa hajui ya kwamba utume ulivyokuwa unakuja ulikuwa unaenda katika na step, hatua baada hatua. Muhammad sasa baada ya kujua, anajua sio wale watakaomfuata wanapata nini na ni faida gani. Piga 40 Qur'an tumalizie tu hapo kwa sababu ya muda.
Kitabu cha Qur'ani sura 40 aya yake 40 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, afanyaye ubaya
Ndio. Naam. Sasa sikiza vizuri, maana Muhammad alisema hafuati mpaka afunuliwe. Sasa ameshafunuliwa, anatuambia afanyaye ubaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake alioufanya,
hatalipwa ile sawa na huo uovu alioufanya. Safi.
na afanyaye mema
Na anayefanya mema awe ni mwanamume au mwanamke.
akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu,
Sikiza vizuri faida ya kumfuata Muhammad. Sasa unafanya vyema ukiwa mwanamume au mwanamke, sharti uwe Muislamu. Kwa hivyo kama wewe si Muislamu, kwanza hapo hauko kwenye hiyo gora hilo si la kwako. Maliza
basi hao wataingia peponi
hao. Yaani sasa vile watakavyofanywa wataingia peponi,
waruzukiwe humo bila hisabu.
wanaruzukiwa humo peponi bila ya hesabu. Kwa sababu ya muda nilikuwa nataka kumuonyesha kwamba Yesu hata hiyo mambo ya peponi hajui. Mwenyekiti amesema time kuisha. Mwenyekiti, nimekutii.
Muda umeisha. Nashukuru.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ila tumekatizwa katizwa sana.
Tuliongeza dakika hizo. Basi kwa wakati huu wameshachukua dakika 15. Nataka nimwalike mwalimu wa Kikristo achukue muda wa dakika 15, nisetie muda. Achukue muda wa dakika 15 ili kwamba aweze kueleza wasikilizaji wetu yale ambayo yameshazungumzwa.
Basi karibu Francis, lakini vile tunasema ya kwamba lugha ambayo tutatumia tutumie lugha ya kiamani na kimapenzi na kindugu. Inshallah tutumie lugha nzuri ndugu yangu, inshallah.
Mimi mwenyekiti tayari nishakusikia, lakini jambo ambalo nitafanya, nitatumia maandiko, sitatumia lugha. Nitatumia tu maandiko wala sitatumia lugha. Na mimi nataka nitoe andiko moja ambalo litaweza kutuweka sawa. Yaani kuna maandiko yanaweza somwa watu wakakasirika, si lugha. 2272 Qur'ani.
Maana
Unaweza sikizia lugha lakini maandiko tu.
Nimesikia sijui diarrhea.
Unajua hapo wameongea, lakini unajua Mawembe, najua hiyo ni sunna.
Inasema inasema wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu.
Ndio. Nataka aya.
Aya. Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi,
Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi,
utaona chuki juu ya nyuso za wale waliokufuru, hukaribia kuwashambulia wale wanaowasomea hizo aya zetu.
Kumbe kuna aya zinaweza somwa watu wakasirika, wakuwe karibu kushambulia.
Kushambulia.
Kwa hiyo usikuwe pande ya hawa watu. Aya ikisomwa usikasirike.
Aya
Sasa leo hii nimetoa hadithi. Hadithi yenyewe Mawembe akaja akapita ndani akaongeza maneno yake. Naomba urudie hadithi yenyewe. Yale maneno Mawembe umeweka, naomba ipatikane pale. Ikipatikana leo, mimi unakuja unanisilimisha hapo. Soma hiyo. Usiongeze maneno kwenye vitabu.
ukurasa
Wako 51 hadithi ya 95. Soma.
51.
Uko hadithi ya 95.
Aya inasema hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, naapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake
Inasemaje? Ndio. Akasimama hapo akasema Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Hapo kuna Mwenyezi Mungu.
Hakuna.
Si statement inaendelea. Si uendelee basi.
Nasema na naomba mwenyekiti hapa nikusikie na watu, maana
Sasa hiyo Mwenyezi Mungu umetoa wapi?
Naomba mpatie amani.
hapa ni kwa raha zangu.
Mpe amani.
Hapo
Na huko utakuwa wakati wako.
Amani. Sawa.
Sasa hapo Mawembe kama atakuja atarudi pale apate hiyo jina. Wewe usije kumwangalilia. Mwalimu wangu, naomba unisimamishie muda alafu utulize, alafu tuendelee.
Naomba muweze kuwa tulivu. Naomba.
Wangu unisimamishie muda kama hujasimamisha.
Mpatieni msomaji nafasi. Sawa. Tutulie basi, tutulie. Msomaji soma.
Anasema nasoma
Na usome ilivyoandikwa.
Usiongeze kitu.
Usiongeze mambo yako.
lakini naomba hivi, maana anasema nimeongeza mambo yangu ama nimesoma vitu vyangu, akuje tu mwenyewe asome kwa sauti ikisikia.
Asome.
Kitu tulikuwa tunasema, kitu tunasema msomaji, tafadhali soma vile ilivyoandikwa.
Ukisikia tu mwenyewe. Naam. Ndivyo nasoma.
Lakini kuongeza ongeza madaido daido ndani yake tafadhali wacha hiyo. Wewe soma tu vile iko.
Hatujaongeza chochote.
Asante.
Inasema, narudia tena.
Basi usiongeze madoido.
Madoido siongezi.
Sasa tutaona kati ya Mawembe na wewe nani aliongeza madoido. Soma.
Nasoma hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, naapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Iko. Akasema nani? Hapo kuna jina Mwenyezi Mungu.
Hakuna koma.
Kuna kitu gani hapo? Koma inamaanisha nini?
Inaendelea, inaendelea
Ile statement inaendelea. Kwa hivyo yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake tutamjua be. Si uendelee basi.
mbele. Karibu atateremka kati yenu,
Kumbe huyo ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, karibuni ateremke kati yake.
kati yenu mwana wa Maryam.
Nani? Atafanyaje? Atafanyaje?
Tulie.
Atafanyaje? Wewe nani? Mwalimu, nafikiri hiyo ni kazi ya mwalimu.
Naomba hivi. Mwalimu. Naomba hivi.
Usitumie uongo wewe. Usikuja kukejeli Waislamu hapa. Usitumie uongo.
Naomba hivi. Tutulie. Tulieni. Sawa. Jamani, tutulie basi. Sawa. Chunga lugha yako. Chunga lugha yako mwalimu.
Haya. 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 Amani, amani jamani. Baji.
Haya. Sawa. Sawa. Waislam takbir. Waislam takbir. Waislam takbir. Waislamu, wacheni Niwahakikishie, si mnanijua mimi? Ngoja kidogo, wacha kwanza nitulize. Si mnanijua? Hii kitu ni kidogo, wallahi wa billahi. Kesho mimi naimaliza hapa, sawa? Leo sikutaka kuzungumza, nilisema niwaachie watoto. Kwa hiyo Waislamu, tulizeni roho yenu. Mwenyezi Mungu akinijalia, insha Allah, kesho nyinyi wenyewe mtaona na macho. Sawa Waislamu? Sawa Waislamu? Na Wakristo ndugu zangu, sisi wote ni kitu kimoja, tunatafuta kwenda wapi? Paradiso. Tusifanye kitu ikaonekana kama ni mambo ya mchezo. Mambo ya kwenda kwa Mungu si mambo ya mchezo. Unajua, wakati nitasimama nitasema Yesu ni kitu kibaya kwangu, mimi siwezi ingia paradiso kwa sababu ana watu wake. Na nikisimama niseme Muhammad ni hivi na hivi, wale pia watakasirika. Kwa hiyo tutumie lugha mzuri, watu wakae salama. Takbir! Kwa hiyo tumekubali kutulia, tumwachie dakika yake. Kesho inshallah tunamaliza, sawa sawa. Mnaona leo nimekuja ya jamaa zolta be ana nyerkutakum ana jibitakum wasiwasi tasunu. Haya, tulieni jamani, asante
Basi turudi tukae. Turudi tukae. Turudi tukae, tumwachie amalize, ameshasikia. Ameshasikia. Kwa hivyo tumpe muda. Na tuweze kusonga nyuma kidogo tafadhali. Tusonge nyuma kidogo. Tusonge nyuma kidogo. Tusonge nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo.
1 2.
Turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Na sasa tutulie basi. Tutulieni jamani. Hatuwezi endelea kwa hali hiyo. Mzee Nasoro ameshaongea na mkakubali kwamba mtatulia. Jamani tutulie, tumpatie mwalimu nafasi aendelee. Mwalimu endelea.
Haya, na
Una dakika 8. Una dakika 8.
nafikiri kwanza mimi katika hali yangu ya ualimu, mimi sidiru na Waislamu, nadiru na walimu wa Kiislamu, na ninajua kwamba mwalimu aliyesimama ni Mawembe, na Mawembe atarudi nyuma yangu anikosoe. Ama namna gani Mawembe? Si utakuja nyuma yangu kunikosoa? Kama nimepita vibaya, tumgoje, atakuja aseme nimedanganya wapi. Sasa mimi hata sisomi hiyo hadithi, funika hiyo hadithi, funika. Lakini hiyo hadithi maana inatoa fujo, sisomi. Sisomi hadithi ya fujo, sisomi. Lakini jambo ambalo nataka Waislamu mjue kuanzia leo, nipe 2:13 Tito, hiyo mjue kuanzia leo.
Mwalimu, wanasema tusome vile ilivyo bila kuongeza.
Na tukisoma inaleta
Na ni kusoma vile ilivyo, hatuongezi kati yake.
hatuongezi
Kwa hivyo tusome vile wanataka, tusome vile ilivyo bila kuongeza.
vile ilivyo. Haya, soma vile ilivyo.
Namna hivyo Waislamu bila kuongeza.
Waislamu hivyo Haya, soma na usiongeze. Usiongeze kitu. Haya, soma.
Haya, inasema hivi,
Mtu asikie aende akajipa.
ajipange.
Akijipanga.
Hii hapa inasema hivi, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah SAW amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu.
Soma hiyo. Aha. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Atakaye. Kwa hivyo yule atakaye hukumu kwa mujibu wa hiyo aya ni nani?
Mwana wa Maryam,
Mwana wa Maryam ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Sasa tuende kwa nini leo mimi leo nikasimamisha hoja kama hizo? Mwalimu wangu, tafadhalini.
jamani. Waislamu, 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 si mmetuita tuje tufanye hii kazi au mnataka tena tuondoke?